We have to think big.
Na maafisa wa polisi katika kaunti ya Kirinyaga wanawazuilia raia watatu wa Nigeria wanaoshukiwa kujihusisha na visa vya uhalifu wakiwa humu nchini kwa njia isiyo halali. Watatu hao walitolewa kutoka kwa nyumba waliokuwa wamekodi katika kijiji kimoja cha Mwaliko mjini Ngurubani, Mwea Mashariki, kufuatia operesheni ya maafisa pamoja ya maafisa wa polisi na wale wa idara ya uhamiaji. Kulingana na ofisi ya uchunguzi wa visa vya uhalifu kwenye kaunti ya Kirinyaga, Justus Imana, maafisa walipata bidhaa kadhaa ndani ya nyumba hiyo ya raia hao zinazokisiwa zilikuwa zimeibwa. Kulingana na stakabadhi zilizopatikana ndani ya nyumba waliokuwa wanaishi, watatu hao waliingia nchini mwaka 2021, mwaka 2023 na mwaka 2025.
NPS officers comprising of DCI officers based at Mwea East and in conjunction with immigration officers raided Mwaliko Estate in Mwea East, following a tip-off that there were three aliens of Nigerian origin who were residing there, and there was suspicion that they were involved in criminal activities. We believe that these people have been operating in the country illegally since their passports do not show that they are in the country illegally. We have established that one of them has been in the country since 2021, is accomplished. The second accomplice came into the country in 2023, and the other one came into the country this year.